Katika kuendelea kukabiliana na vitendo vya kihalifu nchini, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama ametoa taarifa ya kukamatwa kwa bunduki ya kivita aina ya AK47 ikiwa na risasi 30 ndani ya magazine. Hii bunduki mtuhumiwa alikamatwa nayo wakati akisafirisha kutoka Manyovu kwenda mkoani Kigoma, lakini kutokana na taratibu za kipelelezi, jeshi la polisi bado linahifadhi jina lake ili kukamilisha taratibu hizo. Huyu hapa ni kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kigoma, James Manyama.
7 mwezi wa 7 majira ya saa 11 na dakika 40 huko kwenye kizuizi cha polisi Kalinzi, askari waliokuwa kwenye kizuizi hicho walifanikiwa kukamata mtu mmoja mwanaume ambaye jina lake bado tunalihifadhi kwa taratibu za kipelelezi, na mtu huyu alikuwa na bunduki aina ya AK47 yenye namba za usajili BN 35-7124, ambapo silaha hiyo ilikuwa na jumla ya risasi 30 ndani ya magazine.
Endelea kutufuatilia kwani tutazidi kukuhabarisha matukio mbalimbali. Vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweza kusambaza video hii kwa mwenzako ili naye aweze kupata taarifa.